Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni
Gharama, nguo, vitu. Unajua wewe ndio mimi nilijua wewe ni mtu mzima, kumbe mwendo wazimu eh. Mwehu wewe. Kuna siku mimi nimekushikia pistol unipe hela? Eh? Au kuna siku nimekushikia panga nikakulazimisha utoe vitu vyako? Eti nimekupa simu. Eh? Nimekupa hela, wewe vipi nguo? Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi sikuelewi, hizo ni shobo zako tena shobo mpauko zilizokosa definition. Ndewa, tatizo ni hapa, moyo wangu unampenda mtu mwingine. Mimi sikufili kabisa ndani ya moyo wangu. Yaani sijawahi kuhisi kitu kuhusu wewe. Mwache apate nafasi, mwache anipende. Kwa nini? Ha? Sasa sikiza nikwambie kitu. Karudisha ile barua nyumbani au usifate kabisa majibu.
Zuri, zuri.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu. Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini
Siwezi kukubali. Siwezi kuwa mjinga mimi. Zuu, nimekupa kila unachokihitaji. Leo hii kweli mimi unaambia unitaki kwa ajili ya mpuuzi tu? Haiwezekani. Mimi sio mjinga Zuu. Mimi sio mjinga na kuahidi Zuu, nitakutafuta kwa gharama yoyote. Utakuwa wa kwangu utake usitake. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti.
Ndonga, yaani jambo la kwanza nalotaka kulifanya ni kumnasa yule binti, kumweka katika himaya ya mapenzi yangu, na nikishafanikisha hilo, jambo linalofuatia nataka nimtoe pale nyumbani kwao aweze kuishi maisha yangu na sio maisha ya kuishi na baba yake na kuanza kutembea na baba yake.
Kula nashindwa, kichwani kibao
Ujue hichi kitu kinaniumiza sana.
Mbwela, wewe nadhani itakuwa rahisi kiasi hiko kama ambavyo unavyofikiria? Alafu kingine, huwezi jua, unaweza kukuta mtoto mwenyewe ndo kataka penzi la babake.
Mimi sidhani. Huenda yule mtoto anafanya kwa sababu unajua baba ana nguvu. Kishawishi cha baba yake ndo kinamfanya afanye vile. Lakini mimi naamini kama nitapambana, nitafanikiwa katika hicho ambacho ninachotaka kukifanya, basi nitapata dhima kubwa kwa Mungu na nitapata thawabu nyingi sana, kwa sababu hichi kitendo kinachofanyika hakipendezi kwenye jamii kabisa. Yani
Wewe Mbwela, wewe Mbwela, wewe sasa unanengeneka. Mi naona kabisa iko unachokifanya ni kunengeneka. Alafu we kuna siku utakuja kuchezea vitasa na babake, ndipo utakapokuja kuiona dunia sio nzuri. Sio, unanielewa vizuri? Hilo la kwanza. Alafu la pili, wewe unajikuta mwokovu na mapenzi yako feki uliokuwa nayo.
Unafikiri feki? Mimi niko serious ndugu yangu, yaani niko serious kabisa na yule binti, yaani nampenda na mimi haijalishi kwamba labda kama ndo anatembea na baba yake.
au atembei, lakini iko hivyo, mimi nitapambana kumtoa katika ile himaya.
Sasa sikia, unachokiongea una uhakika nacho?
Ndio nina uhakika nacho.
Basi kama una uhakika, sikiliza. Mimi rafiki yako Kamanda Mwamba Mkulu nitakusaidia. Ila sasa kitu kimoja, Amina ameachana?
Na wewe sasa unataka kuleta habari za Amina. Hebu tuache habari za Amina, tumzungumzie huyu ambaye tunamzungumzia sasa hivi, Kamila binti Mshindo.
Kamila.
Nadhani hiyo itakuwa story nzuri.
Yaani unapojua kutamka Kamila binti Mshindo. Wewe subiria vishindo, nitakusaidia lakini subiria vishindo.
Ndugu yangu, kwanza nashukuru kuonana na wewe.
Naam kaka.
Mimi nilipita nyumbani kwenu kule kwa dada yako, nimekaa naye nikazungumza naye sana kuhusu hili jambo letu.
Ndio.
Lakini alichonishangaza yeye amekuwa mtu wa kulialia tu wakati wote, machozi yanamtoka, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hivi akilia anatatua jambo?
Hapana.
Nikaona hebu nipe namba ya huyu bwana kwanza. Kama ulisikia nakupigia basi mimi.
Na mimi nimefurahi kuonana kwa sababu tulikuwa tukiongea kwenye simu tu.
Asante sana. Sasa kwa vile nimekuona, sisi ni wanaume watupu, ni watu wa kulitengeneza jambo. Lakini Waswahili wanasema kufa kufaana.
Hapo sijakuelewa vizuri hapo. Una maana gani unaposema kufa kufaana?
Unataka nikutafsirie?
Bila shaka.
Wewe bwana una matatizo?
Matatizo ninayo.
Hali kadhalika na mimi matatizo ninayo. Sasa kwa vile tumekutana ni jambo la heri. Kilichobaki sasa mimi na wewe tutengeneze jambo hapa ili liende vizuri.
Ndio.
Nilikuwa nasemaje kuhusu tatizo letu hili? Sisi tutoke moja kwa moja twende kwa yule bwana.
Yaani unamaanisha twende kwa bwana harusi mtarajiwa?
Naam, naam. Sasa kwa yule bwana utakapokwenda tukamueleza kuhusu hili tatizo, atuwezeshe basi kidogo. Mimi nakwambia yule mtu mwepesi kweli kweli, tutachukua mshiko tunatoka.
Hapo sasa naanza kukuelewa.
Sawa.
Ina maana twende tukamueleze juu ya huu mtihani.
Ndio.
Kwa maana ya kuungana naye katika kumtafuta Zuu.
Sawa.
Lakini ile kufa kufaana umesema kwamba tunaweza tukapata na riziki kidogo.
Ehe, ndio lengo langu hilo. Tusifanye kazi ya bure baba.
Aha. Sawa. Sasa hiyo unaongelea kwamba kwenda kumuona leo au kesho au kesho kutwa.
Yule tunakwenda usiku huu.
Sasa wewe ndio unayemfahamu vizuri. Kwa saa hizi usiku kwenda haiwezi kuleta shida, labda atakuwa amepumzika au amechoka, tukawa kama tumemkwaza.
Baba we, akisikia sauti yangu tu anajua ni juu ya jambo lake sasa linakwenda kukaa sawa. Kwa hiyo hakuna shaka na hili ninalokuambia, niamini mimi, linawezekana.
Basi sawa kaka, mimi nakusikiliza wewe, wewe ndio dereva.
Basi twende.
Au si?
Twende zetu bwana.
Haya, bismillah.
Bismillah. Yaani kule uhakika. Bwana Ndewa.
Naam.
Huu ni ujio wako. Lakini ujio huu tofauti na hali tunayoifahamu. Nikaona maneno matupu hayatakaa vizuri. Ila sasa nichukue na ushahidi. Hivyo basi nimeamua kuja na mjomba wa yule binti. Kwa hiyo hapa sasa nakutambulisha rasmi kwamba huyu bwana ndio mjomba wako. Sifa za huyu bwana nadhani unazifahamu.
Sifa zake ninazo.
Mjomba.
Naam, naam.
Huyu ndio bwana harusi.
Sawa sawa.
Mchumba yule binti.
Ndio.
Karibu sana mjomba.
Nashukuru bwana. Asante sana.
Nimefurahi kukufahamu.
Mimi pia nimefurahi.
Mjomba, mimi naitwa Ndewa.
Ndewa.
Mimi ni mzaliwa wa Mafia. Lakini nimekulia Dar es Salaam. Nimesoma Dar es Salaam na shughuli zangu nafanya hapa hapa Dar es Salaam. Lakini ukija Mafia kule Tumbo Jupwani, Chunguruma, Kilindoni, Ndagoni, Baleni, Kanga, Bweni, Utende, Bweju, Chole, kote kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko samaki kede kede?
Kule samaki wengi sana. Na mimi babu yangu ambaye nimemlisi jina Mzee Ndewa ana boti za uvuvi, ana mashamba, madafu nini, minazi nini. Kwa hiyo ni hivyo mjomba.
Haya bwana, tusifanye cha mwazi majamvi. Twende kwenye mada husika.
Sawa sawa.
Kufuatana na ile tukio la yule binti kutoroka, mimi nikaona siwezi kulichukulia kiwepesi wepesi, ila sasa nitie uzito, nikaamua kuja na huyu mjomba. Huyu bwana nadhani sifa zake nimeshakueleza.
Sifa zake ninazo.
Hana tatizo lolote, tena yuko pamoja na sisi. Ameshikwa na butwaa kufuatana na tukio lilivyo, au labda sijui, nimpe nafasi kidogo atoe maelezo kufuatana na tukio lenyewe alivyolipokea naye. Karibu ndugu yangu.
Unajua Bwana Ndewa, yule binti yetu Zuu bado akili zake hazijakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Na dada yangu jinsi alivyokuwa akimlea, unajua tena nyumba inapokosa baba kuna mapungufu ya hapa na pale. Lakini kwa muda mchache ambao nimekuja hapa kwako, nilivyoangalia maisha na mazingira yako na kwa jinsi alivyokataa kuolewa na wewe na mtu alienda kumuhitaji yeye, yule binti sio akili yake. Yule bwana mdogo Kai atakuwa anamlubuni na kumlaghai Zuu. Sasa mimi nimejitahidi kwa nafasi yangu mpaka pale ilipofikia. Hapa palikobaki nasema bado hatujachelewa. Sasa nikaona niongeze nguvu kwa ushauri alionipa ndugu yangu hapa, utusaidie kwa namna moja au nyingine, yule binti apatikane, na sio tu kupatikana, yule Kai apotezwe.
Sawa sawa.
Yaani hatakiwi kuwa na mawasiliano naye tena, kwa sababu mimi awali nilifanya hivyo, nilimfungia Zuu chumbani kwake na yule kijana alitakiwa aondoke, lakini si dadangu alichelewa wapi, sio alifanya kitu gani, akapotea step. Kwa hiyo sijui unasemaje katika hilo baba mkwe mtarajiwa.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Na mimi nikwambie tu kweli mjomba. Kiukweli mimi nampenda sana Zuu. Yaani nampenda sana. Na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Hata kama ikibidi kutoa nafsi ya mtu mjomba, mimi nipo tayari. Ili mradi nihakikishe Zuu anakuwa kwangu. Na katika hili mimi niahidi tu mjomba, mimi nitatia nguvu zangu. Nitatia nguvu zangu kwa hali na mali tuhakikishe Zuu tunampata. Na najua nyinyi wazee wangu mna familia. Katika hizi pilika pilika najua mnaacha mambo yenu kushughulikia jambo langu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu nitawawezesha kupitia hili swala.
Labda pengine hapa katika kuwezesha mjomba huenda akawa ana mashaka, anaweza akafikiria pengine ni kesho au wiki ijayo. Ungeiweka wazi kidogo ili ajue.
Mjomba nimwacha njia panda kumbe.
Sana sana.
Mjomba, hiyo kuwezesha inamaanisha kwamba leo hii nitafanya hivyo. Una akaunti ya benki?
Mambo ya benki bwana ya nini, mimi sina hayo. Mimi hela siku hizi natumiwa kwenye simu bwana.
Simu. Basi subiri mjomba. Maana mjomba ni mkwe bwana. Na kiukweli sifa zako ninazo sana mjomba. Nimefurahi sana kukuona. Sasa niandikie namba yako.
Niandike namba?
Andika namba.
Mimi nijua bwana nakutajia unanitumia sasa hivi kumbe.
Nataka uniandikie namba yako ili nikutumie kupitia application alafu pia niwe na namba yako pia mjomba.
Sasa hivi?
Sasa hivi mjomba yani.
Si.
Alafu mjomba itabidi ufungue akaunti ya benki sasa hivi. Kwa sababu unajua hii mitandao hii kupitia simu huwa ina kiwango chake. Nyingine ukuta mwisho milioni, nyingine sijui milioni 5. Mimi nataka tufanye vitu vikubwa mjomba, sasa tushakuwa family.
Yeah.
Hapa. Jina linatoka nani?
Mshindo.
Nafanya mpango sasa hivi.
Sawa.
Wewe bwana tutamalizana.
Mimi sina shaka. Sina shaka kabisa. Huyu bwana ni swaiba wangu kabisa. Chake changu, changu chake. Hakuna tatizo sisi.
Ni Mshindo Shindo.
Hiyo hiyo.
Haya.
Eba, hii umekosea au?
Hapana mjomba, ni ya kwako yote.
Yote hii?
Yote mjomba.
Nashukuru sana.
Karibu sana mjomba.
Bwana, mimi niseme tu kitu kimoja.
Kwanza nashukuru kunikutanisha na mkwe wangu.
Sawa sawa.
Mkwe, wewe endelea na maandalizi ya harusi. Zuu utamuoa.
Mjomba, mimi niseme nashukuru sana. Na sasa hivi tumeshakuwa familia. Nyumba hii ni kubwa mjomba. Muda wote unakaribishwa. Siku unaweza ukajisikia unaamua kuja kulala kwa mke wako. Karibu, vyumba vipo.
Bwana, mimi tutaongea mengi, hayo mengine tutaongea siku nyingine. Na mengi. Bwana, mimi naona nikuache bwana. Si bado unaongea ongea kidogo?
Bwana vipi tena? Umeshachanganyikiwa kwa ajili ya? Wewe bwana, nikuthibitishie kwamba sisi tutapambana usiku na mchana. Lazima hii jambo liishe mapema sana.
Kamila binti Mshindo.
Mbwela, karibu sana.
Asante, mambo?
Poa.
Mimi namshukuru Mungu. Naona unawajibika.
Mbona umependeza sana?
Asante sana.
Ujio kwangu mimi au na safari zako zingine?
Mimi nimetoka nyumbani, nikaona nikupitie hapa Malkia, nikusalimie kisha nirudi nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Samani, unaweza kunisaidia maji ili na mimi niweze kuweka baraka zangu kidogo.
Mbwela bwana, maji tu. Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Bwana mdogo. Nimekaa ndani nasikia sikia kuna kijume, kuna kijana kiko nje huku kina kiu. Kaingia binti yangu Kamila, naona kaglasi kadogo. Kwa hiyo nimekuletea maji kijana, unywe maji utosheke. Kunywa maji kijana wangu. Si una kiu wewe? Kunywa. Kunywa maji kijana. Hapa kwako bwana. Kunywa maji bwana. Kunywa maji kijana wangu. Maji ni afya bwana. Kunywa maji, kunywa maji.
Basi inatosha.
Unatakiwa unywe maji mpaka mimi niridhike. Sisi tuna ukarimu bwana. Kwenye maji kwa nini tukufanyie hiana? Kunywa maji kijana. Kunywa maji. Haya maji ya kwako. Kunywa maji, kunywa maji bwana. Kunywa maji. Wewe umesema una kiu? Ehe. Acha nikuwekee maji ya kwako haya. Ehe. Kunywa kijana. Au labda tukufanyie na maarifa upate ubwabwa.
Maji yanatosha peke yake.
Sema kuna ubwabwa na choroko, unataka kupakuliwa?
Asitumii.
Pakuliwe kijana, usije katikati. Uko tayari upakuliwe? Sasa kama hutaki kupakuliwa, kunywa haya maji mpaka umalize. Ewa. Umepambana sasa, malizia haya kijana wangu. Ewa. Sasa kijana, mimi niko ndani naenda kujipumzisha. Nimekuletea maji, umejitahidi, umepata kajagi kamoja. Kama utakuwa unaendelea kujisikia kiu, utasema nitakuletea maji mengine. Sawa?
Sawa.
Nyinyi kaeni vijana mnaongea ongea.
Mimi sio ng'ombe.
Mbwela.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana Na kwangu amekuwa ni ushenzi, nakosa raha, ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. O sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini nono.